Yo, welcome to Mikiki with me, Muhia Robert. Na leo niko na wasanii wengine fire and I'm so sure ladies wanakufa huko kwa set. Nakwambia wasichana wanasikianga mtu anajua kuimba acapella, unaimba na guitar acoustic, they go crazy. But anyway, I'm joined by Watendawili in the studio. Watendawili, salimieni mafans.
Woza woza, mafans mnafilaje?
Woza! Sisi ni
Eh?
Mm.
Watendawili.
Ah, mnafaa hata mwafanyie ile kitu. Ile wachezeni kawimbo kamoja hata wao wafurahi.
Tuwachezeka kitu, wacha tucheze their favorite.
Eh.
Ushasema. Hii inaitwa Sio Siri.
Ona kule tumetoka, na mbona sasa unasema umechoka? Ama ushampata Casanova anayekupatia lishe bora? Juu kwanza nakumbuka tukianza vile uliniahidi tutapendana forever, na sasa ni kwa nini ukaniweka chini miaka zaidi ya 2? Sasa umeamua unaenda, ni kipi mi sina? Ni kama tena haunijui jina, no, na haukujikinga, nasikia tena ushapewa mimba, na sio siri tena, sio siri, sio nikiweza, sio siri tena, sio siri, siwezani kuweza, sio siri tena, sio siri, sio nikiweza.
Hey.
Oh.
We, karibu niingie hapo na spoken word nyingine hatari. Lakini nikaona leo ni siku yenu kushine.
Ah, tuko poa
Mko aje mazee?
Tuko salama sana Moya.
sana manze,
Wewe uko aje?
Hey, nice seeing you.
labda wewe.
Pia mimi niko freshi.
Ehe.
Karibuni sana kwenye Mikiki. Hapa ndo
Asante.
Asante sana.
kikao.
Asante man.
Mafans wamewangojea like crazy.
Ah, tunashukuru sana mafans, kila mtu tunashukuru sana sana.
Nashukuru.
But sasa tuambie kwa msee maybe mwenye anawatch hii show for the first time, anawatch for the first time. Who is Watendawili?
Watendawili ni duo dynamic sana, consisting of Ywaya Tajiri na Israel Onyachi. Yeah, tunatoa mziki na mziki na mziki. Hiyo ndo passion yetu.
Kweli. Kuliendaje mkadecide Watendawili? Hiyo jina.
Watendawili. Watendawili iko na wordplay mingi ndani, eh? So kwa Kiswahili kitendawili ni riddle, eh?
Yes.
So kitendawili inafaa kutegwa, lakini sisi hatutegeki. Shaelewa?
Tunategana.
Tunatega hii mziki sasa, unajua. So anyway, life ni riddle, eh?
Yeah.
So unaonanga hakuna mse amefika hapo yet. You can have all the money. Yani kuna kitu tu bado itakusumbua, yani ukiwa na do mingi, ukiwa na nini nini, bado kuna vitu tu lazima tu pursue, unajua.
Yeah.
So life ni riddle, na si tuliona the best way kutega hii riddle ni through our music, unajua.
Yeah.
So ndo tukaamua kujiita Watendawili, like tunataka kutega hizi riddle zenye zinatusumbua in life na watu wengine pia, in terms of love, in terms of whatever it is.
Yeah.
So that's why we came up with the name Watendawili, and then tuko wawili, so wawili,
Yeah.
Na tunatenda.
Ah.
alafu pia tunasema na kutenda, so Watenda wili.
Ah. Very nice.
Na watu wache kuita
Watenda wawili,
Watenda tatu.
watenda wawili, vitendawili, tutajab.
watenda. Mzee.
Sawa, washasikia.
Shida.
Sasa mlianza aje? You know, venye mmeimba sahi, of course there is a lot of maturity in your music, in your vocals, in your harmonies. Mlianza aje?
Hey, buda.
Kila msee ako na
Unafanya
Kila mtu
different story.
manze kuna perspective yake.
alianzia tu a different place kwa journey, alafu tukameet. Anyway,
Tukameet pale. Tulimeet mimi na yeye tulimeet 2016 officially, si ni my relative, my distant relative, but tuliget kumeet through muziki, funny thing.
Wow.
Tulimeet ilikuwa show fulani Ngong Road. So mimi nilikuja kucheza na gitaa hiyo siku, nimecheza gitaa, nataka kutoka niende zangu. Alafu kijana anapanda stage anafanya poetry nyingine muenda. Lakini sasa shida ni akifanya poetry yake, wasa walikuwa na set down sound. So nashanga mbona wasa sikio msee ni mnoma. Yet wana literally walikuwa wanatoa, wananyang'anya hadi mic, wanatoa mic stand na anafungua roho mbaya. So after hiyo tukaanza kubonga, nikamshow manze buda ni mnoma nini nini. Then manze the rest is history.
Wow.
Tulipatana tukaanza kuandika nini nini.
Na we hiyo show kulikuwa kumeendaje?
Hiyo siku mimi nilikuwa tu upcoming, to be honest, nimetoka tu high school 2 weeks ago. First time yangu kufika Ngong Road, sijui manze, naona huyu msee na guitar, naona huyu msee ni the coolest person I've ever seen in my whole life. Nikapata tu chance ya kufanya poetry, nikasema I will use this opportunity. Nilikuwa naitwa mguu tupu hizo siku, nikavua tu viatu, socks, nikaenda hapo kwa stage, The last person. Kwanza walinidanganya ukiperform wa mwisho wewe ndio ule msee.
Ah.
Kumbe ni wa mwisho wa mwisho.
Lakini si siku hizi wanasema hivyo. Sio ndo kitu Eric Omondi anapush.
Hakuna, unajua wewe enda upige show, do the best show you just rock the fans, that's all that matters.
Yeah.
It doesn't matter if you play first, if you play last. Hata mwisho ni mbaya juu watu wamechoka, sound system imechoka, mic zinalia. Perform wa kwanza, enda home.
Manze, naenda home.
Bamba mafans wa kwanza, wa katikati, enda home. Si lazima uperform mwisho. Anyway, waliniweka mwisho hiyo time nikafurahi, nikasema hey, manze, sasa yani wameni rank na mimi ni upcoming. Kidogo kidogo na perform, naona madam mwingine mbali ananiambia
Time, time. Na ndo ameanza.
toka toka.
Eh?
Lalo limeanza juu, wakaanza kutoa ma sound mic. Nikiangalia tu hivi naona tu jamaa na ex wake.
Eh. Alikuwa hapo na kae.
Naona na ex wake tu hapo.
Sensa hata kidogo, sensa bana.
Hapo ndo love yetu ilianza yani.
Manze.
Hapo ndo after show nikakuja nikamwambia tu thanks sana. Thanks sana kwa kubaki kwa show, thanks kwa kunisikia nini nini. Unaweza nishow njia ya kurudi town ni gani?
Ilikuwa serious hiyo design.
Ilikuwa noma jo, nimetoka Nyanza hata sijai kanyaga Ngong Road pande.
Ah, ilikuwa serious hivyo?
Ilikuwa serious jo.
Ala kupima tena.
Awalai bilai, unajua hata hiyo mat ya kukuja Ngong Road, mimi nilifuata huyu msee na mdemo wake.
Eh. Eh.
Juu niliona ni msanii amevaa poa, alikuwa anavaa hizi magod papa, alafu ako na glasses na gitaa na mrembo fulani ka size yake tu yani, unajua.
Ako na gitaa. Eh? Anachachisha mbaya.
Yani land not for sale, yani kando yake. Nikajua huyu msee anaenda pale naenda.
Eh.
Actually nilimfuata tu, nikaingia kwa Martin aliingia, nikashuka pale alishuka, na kusema kweli tulikuwa tuna head the same place.
Eh. Yeah.
So ilikuwa meant to be.
Yeah, but now the dynamics hapa, starting from you doing spoken word, him being a guitarist, you most of it sijasikia mahali mention uliimba, yeye aliimba.
Manze. Oh, from hiyo.
So how did it come to be mkaona, aya, by the way, kuna vile
Oh. So, manze, history yetu ni refu. Ndio unafaa kuandika kitabu. So after hiyo tulipata tena gig ingine after hiyo.
Okay.
John alichukua namba yangu, mimi nikachukua namba yake, but sikuwa na simu. So simu yangu ili lost ama sijui nini. Tukapata na gig ingine, hiyo gig nilikuwa na perform. Mimi ilikuwa open mic.
Ah.
Perform, niimba ngoma fulani and msee chini ya maji, msee hajulikani. Asa natoka naenda washroom, msee akanifuata. Alafu nilikuwa na homa. Sasa napuliza mapua nini.
Manze nilimfuata mpaka washroom manze.
Manze hadi washroom, shangaa ni nani anistoki. Nani show, manze unajua hiyo song? Nikashangaa unajua hiyo song nimeimba? Hapo ndo sasa tuko na manze mimi na msee tuko same frequency nini nini.
Yeah.
After hiyo I think a week after nikaenda kwao. Tukaanza kuandika mangoma. Alafu good thing ni blessing. Mimi na msee tukiandika song haikuangi like
Ampigani, amstruggle yani.
hatupigani, una get? Manze ina flow, ni baraka sana.
Yeah.
Nilipiga ka vocal tu kamoja tu ka jamaa akaniambia hebu piga tena. Nikapiga. Sasa lakini nimepiga kujishuku sasa round 2.
Yeah. Confirm, confirm.
Akaniambia wewe ni mnoma. Wacha hii mambo ya poetry wewe, mimi nakwambia tu, imba.
Yeah.
Actually huyu msee ndo aliniambia tu bro unaweza imba. Wacha ku waste time yako hapa na unavua viatu mguu tupu unaenda. So nikamfuata nikamwambia acha niimbe tu na
Hakuku advice change jina Miguu Tupu.
actually alini love as I am.
Manze ilikuwa tu nilikubali
Alikubali na hiyo jina Miguu Tupu.
Alini accept.
compromise. Mapenzi ni compromise.
Alini accept. Alini accept. Na namshukuru till today.
Yeah. Yeah.
I mean bado labda ningekuwa nafanya poetry na mguu tupu ningekuwa mahali, but si regret pale
True.
Yeah.
niko sasa.
Yeah.
Yeah.
But then now starting that journey, of course, growing together, mkaanza kuandika music pamoja. Ilifika point gani sasa mkaona like we are getting a breakthrough? Sasa hii sasa ni usanii sasa tu inaanza kushika.
Inaanza kushika.
Okay, so after a while tulienda Sauti Academy. Na mkayo siku tulienda Sauti Academy, kulikuwa na slam, ilikuwa slam poetry. Kuna slam poetry, alikuwa torn in between and slam poetry ama Sauti Academy.
Slam poetry.
Nikamwambia fanya aje? Tuende Sauti Academy to audition, kisha mado na slam poetry. Tukaenda huko manze tunaimba tu ngoma zetu. Wase Sauti Academy wase walikuwa na audition na ma covers.
Yeah.
But sisi tulikuwa na perform ngoma zetu, ma originals.
Originals.
Alafu sana kuja na ndombe, manze, hiyo ngoma ni kali, mnaitwa? Msee mmoja tu from crowd hapo alikuwa anatusia akisema jiteni The Ones. Akasema sawa, tutajita The Ones, tukajita The Ones hiyo time nini nini. After a couple of hiyo siku ya audition tukapatana na msee mwingine mmoja. Tuka form band ya watu watatu.
Okay.
So ilikuwa inaitwa Kaskazini.
Ah, aha.
Kaskazini ikapepea. I think saa hiyo story yote ni history. From hiyo ndo sasa tukamake hizo ma steps.
Yeah, sasa hapo ndo breakthrough ili come through. Aha. Ilifeel aje sasa now becoming Kaskazini and Now becoming a big brand?
Oh, ile time tulianza kuwa big brand.
Yeah. How did it feel? Did it change your lives, by the way? Unajua mniambie yako ka.
Change our lives.
Yeah.
It did definitely did. It definitely changed our lives, changed who we were. Juu si tulikuwa tu, nikiangalia in retrospect, venye tulikuwa before tusainiwe nini, Kaskazini anza kupata kujulikana, tulikuwa tu tumetulia tu, yani tunapanda mat nini, tulikuwa tunatulia Aga Khan Walk, tunachezea tu wasee masongs Aga Khan Walk.
The Chapo kebab.
Sasa ilifika point yenye hatuwezi fanya hizi vitu anymore. Kuna month hata sikuwa ipanda mat, yani nilikuwa yani sijaingia tao, sijaipanda mat. So kuna venye ili tu change pia, tukakuwa say reserved kidogo, unatupata tu on the inaitwaje, on the ends, on the suburbs.
On the bobs, the bobs.
Suburbs, Kilifi suburbs.
Suburbs.
Ulikuwa unatupata tu suburbs tu pale tu pale, eh?
Eh? Uh-huh.
Tumetulia tu hapo. So kuna venye ili change life yetu definitely.
Yeah.
Kuna positives also, kuna negatives, because una find kama huko on the ground, even mi venye naiona hiyo time hatuko on the ground, so pia kuandika story za wasoko on the ground ni hard, unajua.
Yeah.
Yeah.
So sahii ni kuandika tu story ya vitu tunapitia, which vitu tunapitia ni kuingia kwa cab, kuenda ofisi, kutoka ofisi kurudi home, kuenda show, kuenda club appearance, kuvaa nguo poa, kustyliwa.
Kwenda show.
So in a way there's beauty in the struggle, unajua, na hiyo ndo kitu si tulikuwa na thrive off of, unajua, na hiyo ndo kitu sahii naona tume regain as Watendawili.
Yeah. Ah, yeah.
So obviously ili definitely ili change life yetu, ili impact life yetu in a zingine hata ni very ni subtle na very ni ngumu ku explain, but yeah.
Mm. Yeah. Yeah. But then when it comes to a business, because I understand now music is a business. Now, hiyo pia iliwasaidia kuweka mahali si? Or what do you think?
Yeah, ilitusaidia for sure because tuliget kuona mziki ni business ka any other.
Uh-huh. Yeah.
Lazima u protect brand yako, lazima u operate in a certain way, lazima uko na organization, lazima uko na strategy. So yeah, ilituweka hapo nje na ikatufungua akili na in a really huge way.
Yeah. And of course, tumekuwa na hii conversation ya, of course, every time we bring a guest, akue international, akue local, tunakuanga na this conversation asking, where do you think Kenyan music fails when it comes to kufika international levels? Because I think most of the people, hata international artists wakikuja on set muulize, which Kenyan artist do you know? Which Kenyan artist do you listen to? Most of them too mention tu wase wamoja. Only one band, Sauti Sol. But then they don't know the dynamics of how many artists we have in Kenya, you see. So where do you think the problem inakuanga? Where do you think we make the mistake? Yeah.
I think kuna loopholes mingi. First of all, I don't think we have a solid industry to compete with the likes of Nigeria or the likes of South Africa.
Yeah. Yeah.
Sijafika huko personally, but I think they have an industry, what they call an industry. Sisi, as artists, Kenyan artists, I think we're the most spectacular, most resilient, most hardworking artists in the whole of Africa. This is what I think, because we're going against everything, you know?
Yeah.
It's so hard, it's so, so hard to break through in the Kenyan music industry.
Yeah.
People do it, people give up. There's no place where they calculate your songs have been played this X amount of times, so here's your money. So you also have to think about your business. Yani sisi ni kila kitu, business, nini, there's creative bit. So Kenyan artists are one man army, you know?
Yeah. Yeah.
So I think the industry in Kenya first needs to be solidified. We need to find people who are, people who are reliable, people who we can trust, people who will work side to side, side by side with the artists themselves, not people who are just there for their own selfish interests. Unajua, tukiwa na body yenye inasimamia artists, then artists now kuna hizi shida ndogo ndogo zenye we'll just focus on the creative side of it.
Yeah.
Unapata artist anaandika mziki but ako so stressed with a million other things, anafikiria okay mziki, lakini sasa kesho ndalipaje hii rent?
Rent.
Unajua, na mziki na kesho bado lazima niende kwa meeting fulani. Wewe ndo unafanya kila kitu, ina become tiring, msee ana give up ama upatiani 100%, because your goal, if you're an artist, that's your calling on this earth, and that's what you should be doing. But there are people, or like the industry is not firm enough to allow Kenyan artists to express themselves. But I'm not saying that you cannot do it. We can do it.
You can do it.
We can do it. We're on the way, and I'm telling you, Kenya ikishavunja tu hiyo nini, we're going to be the best in the whole world.
Ni hivyo. I agree.
Do you share the same sentiment?
I agree because ukiangalia story ya board, Hiyo story ya board, unapata kuna board already, kuna board zinafaa kusupport artists.
Yes.
But the problem is it's not run by people who know the struggles of an artist.
Yes.
Una get? Like ni mse ataamka labda ako na job already, ametoka ministry fulani, from hiyo ministry anakuja anapatiwa job hapo. So ana hata ifanya na ile njaa na ile motisha anafaa kuifanya ndio atetee haki za wasanii. Then also we were speaking to a mentor of ours, alikuwa anatuambia there's a body in South Africa that ina calculate how much artists, venye anasema how much artists, how many times song ya artist imechezwa, nini nini. So kulikuwa na wanalipwa per that, na mangoma za Kenya, kuna mangoma za Kenya zinachezwa huko.
Na wanalipwa per that. Wow.
But sasa the problem is hawakuwa wanajua venye ya kuleta hiyo do huku Kenya.
Wow.
Wajui exactly.
Hakuna proper structures to collect.
So hiyo do inagawanywa South Africa tena. Yet kuna msanii labda chini ya maji kabisa hajahit huku but amehit SA. But hakuna njia ya kumletea hiyo do hapo.
Wow. That's
Na do ni motivation.
Do ni kabisa.
Do ikiingia hivi kwa mfuko, ukipiga show
of course, of course.
Mzee
umepewa tu
Yeah.
unaandika
200K yako, 300K, you will keep on going.
True.
kabisa.
But then there's something that you mentioned, of course. Poleni kuwarudisha nyuma kidogo.
Haina shida.
It's okay, sir.
There's a you mentioned now, mkiwa Kaskazini, you are three of us, three of you. Then what happened mkakuwa wawili?
Na maisha ni values manze.
Yeah.
Maisha ni values. Na ilifika point kama Kaskazini, mimi na wewe si tulikuwa founding fathers. Ati tupige kifua kiasi.
Yeah.
We founding fathers.
Yes. Nimesikia venye story yenu venye mlianza.
Umeget?
Yes.
So kuna vision tunaanga nayo hadi wa leo tuko na vision tuko nayo manze. Na kuna point ilifika hiyo vision ilikuwa bleak, hatuko tunaiona. Na si tuliweza kuelewana, aliweza kunishow, buda manze kuna vile si feel. Alafu mimi namwambia bro hata mimi jo. Tufanyaje? Tuanze from scratch. Na umoja wetu pia kuna venye ako na share the same sentiments. So
That's how it came to be.
yeah.
Yeah. But of course now transiting to now Watendawili rebranding. What was the biggest challenge mlikuwa nayo? Now rebranding, starting from scratch.
Hey, the biggest challenge.
Biggest challenge.
I think it was the beginning of the pandemic. I think so.
It was, man.
So it was a big challenge. As in sahi hatuwezi
Na by the way, hiyo ndo time bado mlikuwa mna nini, mna transit.
hiyo ndo time hata tumetolewa Sol Gen. So hiyo ndo time vitu ziko, unajua pandemic ndo hiyo,
Vitu ziko manze, dunia iko hapo.
Yeah.
haya group ndo hiyo, haya kutoka label ndo hiyo. So I think ilikuwa tu, what do we do now? Like what move do we do next? Juu hata hiyo jina Watendawili at that time bado hatukuwa tumeipata vizuri, hatukuwa tunajua tutaanza aje, juu muziki from scratch, social media from scratch, everything was just from scratch.
Yeah.
So ile tu kujikuna kichwa na kushangaa what's going to be our first step. I think that was the biggest challenge, because the music, yeah, tunaandika tu ngoma hata na mashida hizo zote ngoma itaandikwa, lakini what do we do alafu
That was the biggest challenge. Alafu
From there.
tukishaandika hiyo ngoma mafans watatukubali kweli na jina mpya?
Alafu. Yeah. Yeah.
So I think hiyo ndio ilikuwa the biggest challenge
yeah. Lakini shout out to kila msee anatusupport manze.
Yeah.
Kila msee ametusupport throughout the journey.
Mko na solid fan base.
Manze.
sana.
Wanasemanga Wakenya ni wa toxic.
Yeah?
Mafans wetu si wa toxic.
Yeah.
Tunawashukuru sana. Zini hao ndo wanatufanya tunaamka asubuhi na tuna yeah.
Mnafanya hii kitu. Now, there's a lot of controversy, of course, around in you transiting to Watendawili kutoka Sauti Sol. What's the real story? Juu watu wanakuanga tu na mastori mingi, mara contract iliisha, mara sijui nini. There's so much controversy surrounding it. Ni nini ili happen really?
Sol Gen na sisi na hiyo time Kaskazini tulikaa chini na actually ilikuwa na BN, so tuli have meeting na BN, tuka discuss about the future, yeah, about the future of Kaskazini being
Yes. Yes. Yes.
Soul Generation.
in Sol Generation. So si tukaambia BN na the team na the whole of Sol Gen, like we don't really see Kaskazini going on because the two of us, we are feeling a bit, tuna feel like the journey for us imekuja point yenye si true, so we want us, tunataka kuanza upya, unajua.
Upya.
And so they signed Kaskazini as an entity, the three of us at that time.
Yes. Yes.
So the contract said Kaskazini, and that's how it was supposed to be. So it just couldn't work out now at that particular time, just the two of us.
Yeah. Yeah.
So no bad blood, tukashake tu mkono, bado ni wase wetu wa ndani, bado si hufanya kazi na hao.
Of course, of course.
So hata if wanataka kazi zingine, si uchapa tu, unajua bado si Hang out kama maboys tu. So ilikuwa tu hivyo tu, mutual understanding. Unajua sometimes ni ngumu msee kuelewa. Ni hard juu Wakenya wengine saa zingine wanaona hii story ya mental health ni kelele.
Yeah.
Kelele, we fanya kazi.
Yeah.
Manze.
Hakuna kitu kama mental health nini nini. But hiyo time vitu mob zilikuwa zinafanyika kwa life yenye ilikuwa na feel kama tunajilose.
Yeah.
We are losing our core values, we are losing who we truly are, and we need to step back a bit. Sometimes you need to step back to see where you're going, you know? You could be clouded in the whole process, in the moment, yeah?
Moment, yeah.
So that's what we had to do. And watu wako nyinyi wa kwa nini hiyo opportunity yote?
Mnaacha hii mlikuwa mmeenda, mlikuwa mmeenda.
Yeah. Yeah.
Nyinyi wa lazy, nyinyi wa nini?
Yeah.
But it's okay. It's okay. But ile kitu sisi tulifanya sasa ndio inafanya tuko na peace in our hearts. Like we are so peaceful
True. And you're okay where you are.
Yeah, okay, mziki ni honest.
and we are so okay with where we are.
Yeah.
Yeah.
So that's the whole story.
Yeah. And now talking to in that perspective of maybe signing contracts, and of course, we've had that conversation of even artists signing deals zenye hawako sure about, maybe they're even sure about the deal but they're not happy hapo penye wako. What do you think about it?
Eish. Contracts manze, contracts ni kitu inaweza kufunga pingu vinoma. Na na feel wasanii most times yo hizo vitu ziko refu, wase u brush through.
Yeah. Ni kama terms and conditions za app.
But yeah, exactly.
Wase wengi wasomi.
Sema, I agree.
Log in, yeah.
So na hii ni maisha yako 10 years ama 5 years, hata 2 years ama a year is a long time to be bounded by something you're not, yeah, you're not, that doesn't
Yeah.
You don't subscribe to it.
work for you. Exactly.
Yeah.
So ni kitu lazima upitie poa na lazima iwork poa na wewe. Alafu pia manze kuna maloya, kuna mabeshte wako wanafanya law, si lazima uende kwa lawyer na ulipie lawyer. Si ati usilipane, lipana, but tough.
No, hata siku hizi online ukiuliza counsel, wase who come through watakuwa advice.
Yeah. Wanakusaidia.
Si ndio?
Exactly. So manze, contracts ni kitu tricky, lazima utrade vizuri.
Yeah. Yeah.
Go through them over and over again. Ask a lawyer, ask a friend. Make sure it's what you want for yourself, for
Yeah.
Yeah.
your career.
Yeah.
Just make sure. That's all I can say. Sometimes pia ina sounding kama tu kelele mingi, unaona oh sijui Lil Wayne contract yake ilifanya nini nini. Those stories are real, man.
But then hizo vitu, yeah.
Ni stories za ukweli, zinaweza kushika vibaya sana.
Bro,
Zinaweza kufanya usikuwe mcreative anymore.
mbaya, mbaya.
Yeah.
Yeah.
Nasema the devil is in the details.
Jichunge tu.
Yeah.
Unapatanga therefore inamaanisha 10 years.
Yeah, and also look at who's giving you the contract. Do you trust this person? Don't just look at the money, you know?
Yeah.
Because this person will start giving you money and they will feel like they own you,
Yeah.
Yeah, true.
you know? So look at this person from a human point of view. That's also something you need to do.
Yeah.
You need to
Now, talking about now your music as Watendawili, music yenu inakuanga unique sana. By the way, I'd like to ask, what genre is it?
Thanks, bro.
How can you classify it? You know, if you were to classify, how can you classify it? Juu nilikuwa nasikiza niko, sasa hii
Oh, naimba nini?
Hii ni nini?
ni rumba, ni it has a lot of, nika concoction fulani hapo.
Yeah. Kankosho. Basi inaitwa soko mjinga.
Exactly. Soko mjinga.
Soko mjinga. Unataka expound?
So that's how you classify your genre. Unaita soko mjinga.
Yeah, ni soko mjinga manze.
But it's really dope.
Free for all.
Ni nini huwa inspire when it comes to now mkiandika mziki? Of course, mme mention your life, vitu mnapitia daily, but of course there is that other inspiration yenye hata leave alone all those things yenye sasa unasema hii ndo inafanyanga niamke daily na nijipush kuandika.
Ni Other than that, mimi nasema tu ni my fellow human beings manze.
Yeah.
Juu honestly ni kuna watu sema the human being is your greatest resource. Lazima uangalie msee, usiandike tu ngoma from point ya naandika ngoma manze, iko na verse, iko na pre-chorus, iko na chorus. Lazima uandike song from point ya naongelesha msee, hata kama ni love song unaongelesha mdemu ukiandika, ama unaandika tu song nimesema I love you na you're beautiful.
Yeah.
Lazima uangalie from a human point of view. So mi na Yoya manze tumegrow, honestly tumegrow sana from hata ka human beings. Siku hizi tuko in the moment, tupata hata ball tunacheza ball, tunacheza na watoi. Na feel hizo ndio vitu za tu inspire then.
Hiyo tunacheza na watu hii Joseph.
Na nini?
Amesema football.
Hypothetically, hypothetically.
Clarify jo.
Bado umeniget.
Yeah, wamekuget. But then talking about now your music and projects, is there something that you're working on?
Yeah.
Of course, kuna single mpya umedrop, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Niyo mmeperform?
Hapana, hapana, bado.
Hiyo bado hawajaisikia bado.
Hiyo bado hawajaisikia.
But
Tell us more about it.
Hawajaisikia. The new single is called Bazu. Bazu Bazu. Iko out everywhere.
worldwide.
Iko out worldwide. So hii song ni ule kijana yani anaona ni kama yani hana kakiru na saa hizi approach mrembo juu hana kakiru.
Yeah.
Anaangalia wale wase wako na kakiru, mabazu wase wame make it yani wakitesana warembo ama mrembo mwenye anadai, alafu inamslap, inamchapa, inampea stress every single day.
Wameosa.
Yani hii ni song tu ya kuambia huyo kijana acheki, just do your grind, all these other things will follow. Just focus on yourself.
Manze
Wachana na mabazu, hiyo ni time yao, time yako inakam.
itafika.
Hii ina sound true story. Kwani kuna mmoja wenu ashaipitia?
Hakuna mtu amepitia. But ni kitu tunaona manze. Vijana wa kampo.
But of course hiyo ni kitu inapeanga watu pressure, and of
Sana.
Mbaya, mbaya.
course hiyo ni debate imekuwa online. Is there money without love? Is there love without
Yeah.
Love without money.
money?
Without money, yeah.
You know, any conversation. Any future projects, EP, album dropping?
More music. All you can say right now is more music, more and more music, collaborations. Expecting to salad, yani kila kitu, buffet, mtapata mziki juu ya mziki.
Yeah. And of course nyinyi mnakuanga wase wa kuperform live. Hiyo ndio inakuanga the most beautiful thing about, and I think wase wenye endangi kwa live concerts, it's about time you attend, msikie concert ya live.
Yeah.
Yeah?
Ni kweli.
Watendawili. Of course, any place maybe you are performing soon where people can join you guys and come and enjoy your music.
If you want to, if guys want to know, hizi vitu saa zingine zu come impromptu
Yeah, yes.
Yeah, true, true.
and some are still, negotiation stage.
Yes, yes.
But if you want to know where we are performing next, just follow our social media handles everywhere, Watendawili, kila mahali tuko hapo, tutakuambia live and direct.
Watendawili.
Na ukiwa na swali pia, jump on the comment section, DM, tutakujibu pia, unajua.
Yeah.
Awesome.
Ukitaka pia kutuhost for anything, your birthday, your wedding, Twitter tu, tutakubali.
Tweet it, tweet it.
Awesome. So, parting shot, for any my fans, parting shot. One thing that maybe you'd like them to know. Of course, you've talked about how wamewa hold on the ground, how loyal they are to you.
Yeah.
Tell them how you feel about them.
Yeah. Asanteni tena manze.
Yeah.
But say nataka kuongelesha wasanii wenzangu. Sukumeni tu. Najua ni hard, ni hard, ni hard mbaya sana. Si rahisi. Alafu pia kuna msanii alisemanga from the point umedecide ni msanii usha rebel. Like usha rebel. So hata si kila nyumba iko hivyo, but most homes watu wana expect 9 to 5, 9 to 5. So push the grind.
True.
To our fans, we are grateful for you manze, na asanteni kwa sana.
That's it. Hautaki kuambia anything? Hautaki kuongeza?
Oh, mafans nawapenda wote kabisa kabisa mazee, na tuchapiane tu, mimi tuchapiane, tujuliane hali nini nini.
Wote
Nimewacheki jana, nilikuwa na go through mapicha zetu za 5 years ago, nikaona mafans mpaka saa hii, yani ni venye tu siwezi wataja,
mpaka saa hii.
Yeah.
Yeah.
lakini wewe
Tunaona.
They're still loyal.
nawapenda sana mazee nawapenda
Yeah.
Sawa, tukimalizia wachezee hiyo single.
sana.
The new single, Bazu Bazu.
Bazu bazu. Selelo sa sa yo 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 mama mama,
Mama, mama, nilitaka nikupe penzi ya kiasi cha juu, wewe ukaamua utaendea mabazu. Sasa nashindwa mama yo, ni nini nitadu? Ama juu sina madoo, umeniacha tu. Afrika na Angelina Jolie, unaniacha juu ya moni. Afrika na Angelina Jolie, mama, unaniambia mimi ni mtoi.
unataka tuma,
Bazu, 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 bazu.
unapenda mabuda, unataka tuma, unapenda mabuda,
Ungeweza kunipea tu fursa, kila kitu nahitaji ngekupa. Maisha ya panda shuka, we hautaki. Sasa mi nategemea tu bahati.
unataka kutengenezewa
Unataka kutengenezewa kucha, nywele pia unataka za kutoka Buja.
nywele pia unataka za kutoka Buja,
Akibenki kweli mimi nitavunja shilingi zangu 5 wenda kupa yo yo yo.
African Angelina Jolie,
Jolie, usinisane juu ya moni.
usinisare juu ya moni.
African Angelina Jolie mama. Bazu, bazu, bazu.
Unapenda mabuda,
Bazu, bazu, bazu.
unataka tuma,
Bazu, bazu, bazu.
unataka tuma,
Bazu, bazu, bazu.
unapenda mabuda.
Bazu, bazu, bazu.
Wewe nishakuwa msanii.
Moya, wewe ni msanii. Nakusikia.
Eh?
Nakusikia.
Asante sana mazee kwa kucome through.
Ah,
And of course, that comes like as an early Valentine treat for the ladies, of course.
Shukran man. Yes sir. Yes sir.
And all for the guys wenye wana hustle huko nje. Usijali maneno ya wenye wanataka mabazu. Siku moja pia yeye atakuwa bazu ama vipi?
Itaweza, itaweza, yeah man.
Kweli kweli. Zidi push.
Sasa thanks so much for coming through. And of course, I hope next time mkitoa hit pia mna come through.
Asante.
Lazima.
Lazima.
Si ndio?
Lazima Moya.
Tumeshukuru sana.
Nashukuru sana.
Shukran sana bro.
Haya.
Keep it locked.
Yo, that was Mikiki with me, Muhia Robert, and of course Watendawili. Na kama venye umesikia, usikimbilie mabazu, utapata bazu wako siku moja, si ndio?
One day.
Thank you so much. Till next time, tupatane papa hapa.
All right.